Kuna siku hizi kumekuwa na kauli ya kwamba we zaa tu, mtoto ni wa kwako. Yaani we tafuta tu mwanaume, we zaa naye, mtoto awe ni wa kwako, hata akimkataa mtoto ni wa kwako. Mwingine as long as kama analea mtoto wake, hiyo ni sawa. Hizo sio hulka ambazo zilikuwepo kwa wazazi wetu, hizo sio hulka ambazo wengi wetu tumekuwa nazo, zimekuja hivi karibuni. Unahisi hizi zitakwenda kuharibu kizazi kinachokuja? Kwa sababu mimi I don't agree kabisa na swala la kwamba we zaa tu, mtoto ni wa kwako, umri umeenda, kwa hiyo uzae tu. Yani kumekuwa mpaka sasa na panic ya kwamba mtu lazima azae. Hata some of my friends hivyo hivyo, yani fulani amezaa, mimi bado sijazaa. Hii ya kuzaazaa unavyoona na tafiti ambazo umezifanya, na kwa sababu najua una deal na youth, unaionaje na inakuelekea na tuikemee kwa kiwango gani?
Kwanza mtoto ni wa baba na mama. Kwa kitendo tu kabla hata hujamzaa ushaanza kumwaza ni wa kwako, hilo ni kosa. Yaani kabla hujamzaa hujaanza kumwaza wa kwako ni kosa. Na haswa watu ambao ni wahanga sana zaidi sana ni wanawake, ndio ambao wamefika wanatamani nitalea. Mimi nishapata kesi ya mwanamke anataka tu nimpe mimba atalea yeye mwenyewe. Yani ananiambia Alini mtoto atakuwa na akili sana. Anambia mimi sitokusema popote, nitalea mwenyewe, fanya hivyo. Lakini yani unaanza kumkatili kiumbe kabla hata kijatengenezwa. Mtoto ni wa baba na mama. Sasa na wanawake wengi, research zinaonyesha, tafiti zinaonyesha kwamba watoto wengi ambao wamelelewa na mama peke yao huwa wanakuja kuwa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa. Watoto wengi, tafiti zinaonyesha waliolelewa na mama peke yao. Na sasa hivi kwa sababu dunia imemuempower mwanamke, kwa ile definition ya mwanaume imeshabadilika kwamba leo mwanamke anaweza kumsomesha mtoto, anaweza kumlipa chakula, anaweza kufanya nini. Kwa hiyo mwanamke anaamua kuzaa akiamini kwamba kwa sababu naweza nikalipa ada, ninaweza nikampeleka shule ninayoitaka, akala, akafanya nini, kwamba anaweza akalea. Lakini kulea ni zaidi ya kulipa ada, ni zaidi ya kufanya chakula. Kwa hiyo wanawake wengi sana wameingia hivyo kwa kuwa wamekuwa empowered. Sasa wanamnyima huyo mtoto baba, sehemu ya baba, wanamnyima sehemu ya mzazi mwingine ambaye anakuja. Kwa watoto wengi sana wa hivi, wengi tafiti zinaonyesha kwamba huwa hawaji kuwa vizuri kwenye ndoa. Na haswa sasa akiwa mwanaume ndio mbaya zaidi, kwa sababu it takes a man to build up a man. Kwa hiyo huwa na washauri, una mtoto wewe ni mama, ni single mama, una mtoto wa kiume, mtafute mtu ambaye atakuwa figa ya baba, hata kama baba yake amefariki akiwa mdogo, yuko mbali, mtoto ambaye atakuwa huru kuongea naye, iwe ni mjomba, iwe ni rafiki yako wa kiume, iwe ni mtu, mfuatilie huyu kama role model, mfuatilie huyu kwa sababu ni muhimu sana mtoto kupata malezi ya pande zote mbili. Sasa wengi wanapenda kupata mtoto alafu utakuta ndo anadekezwa kama yai. Kwa hiyo ili tuondoke huko kwenye janga ambalo tunalokwenda huko, kwa nini uanze kufikiria kupata mtoto ambaye mwishoni atakuwa vibaya kuliko kujitengeneza wewe na ukamwomba Mungu ukapata mtu sahihi ambaye utakuwa naye hivi. Kwa kwangu naona ni heri tuanze kutengeneza watoto wa kiume pia. Tuanze kuwa empower ambao watakuja kuwa pamoja hivi, ili tunavyomkuza mtoto wa kike upande wa kushoto, mtoto wa kiume upande wa kulia, watapokuja kuoana, watapokuja kuingia kwenye mahusiano, maturity yao haitofautiani sana. Kwa hiyo jamii imemsahau kabisa mtoto wa kiume, imemempower mtoto wa kiume. Kuna vitu, kuna kauli ambazo zinaua wanaume, masculinity, yani inaua wale wanaume. Kuna kauli nyingi sana. Usikia mwanaume alii, usikia kitu kama hicho, yani ushasikia mwanaume alii. Lucky Dube anaimba wimbo mmoja anasema "Big boy don't cry." Anaimba ule wimbo "Big Boy Don't Cry", alafu anasema "But I sometimes I cry." Nini? Kwamba we man we need, tunahitaji kukuzwa hivyo ili tuweze kuongoza hizi familia, tuweze kuongoza hii jamii.